Naam, dhidi ya miaka inavyoyoyoma kufikiapo mwaka wa uchaguzi wa 2027, wengi wamejitosa uwanjani ili kugombania kiti cha urais ili kuingia Ikulu. Hapa tumemwona aliyekuwa waziri wa elimu na waziri wa usalama Fred Matiang'i hajawachwa nyuma, na Wakenya wengi wana mengi kumhusu. Je, atafaulu? Na je, anafaa kuungwa mkono kwenye safari hiyo ya Ikulu?
Mkutano kwa ujumla, mjambo. Mimi kwa jina naanza, najulikana kama Julius Nyorosha. Nikiingia ndani ya mada kuhusu Matiang'i, niko na machache ya kuongea. Naanza nikisema hivi: kuwania urais katika Jamhuri ya Kenya huwa kunakuwaga na utaratibu ambayo inastahili mtu afate. Utaratibu wa kwanza, kunakuwa mazungumzo ambaye kama unataka kuwania urais unaweka na viongozi wa vyama tofauti tofauti, kama watakuunga mkono ni sawa. Ikishindikana mambo ya consensus, unaenda katika njia ya delegates. So hizi njia zote kama Matiang'i atafaulu nazo katika Jamhuri ya Kenya, kwa vile yeye mwenyewe hajaanzisha chama ni sawa, lakini bado ni mbali, kwa vile kusema anaenda kuwania urais na hata chama yenyewe hajawahi tengeneza, jua kuna wafuasi wangapi, kwangu mimi naona ni kama ndoto. Kwa njia ingine, kwa mtazamo wangu, Matiang'i alianza kusemekana hata kabla Gen Z wajaanza kuchafua Kenya, eti chaguo lao ni Matiang'i. Sasa sijui ni ako nyuma ya Gen Z ama amekuja na plan gani? Hiyo ni siasa ambayo hatujui atakuja naye namna gani, sababu waandishi wa habari wamechapisha picha yake katika gazeti, lakini yeye mwenyewe hatujamuona hata akitembea sehemu za Lodwar ama Kisii ama jirani yake pale Migori, hatujawahi muona. So kimtazamo wangu naona bado ako mbali, lakini kama atakuwa ndiye chaguo ama yeye ndio pingamizi ama amewekwa kama atakuwa deputy, juu hizi njia wanakuja nazo, Okiya Omtatah pia alitangaza anataka, sasa hatujui lengo lake. So tukijumuisha na ya Matiang'i kiujumla, inatuchanganya akili kama wanasiasa wa chini. Nikirudi kwa Matiang'i kidogo, Jamhuri ya Kenya tumekuwa na viongozi ambao wanataka urais. Usisahau Wajackoyah pia bado wako hapa, hatujui kama atarudi kwa debe. So kama Matiang'i atakuwa na hekima ya kushawishi viongozi kama hao wamuunge mkono, basi atuuzie sera zake na tujue ako na sera aina gani. Lakini kimtazamo ya kumung'oa Daktari Samoei Ruto, kwangu mimi naona ni ndoto. Kwa sababu gani? Daktari ndio kiongozi aliyeniahidi na akatimiza vile alivyoniahidi. Kwa nini? Alisema wewe piga kura, ukiniangalia mimi ni mtu wa kuibiwa kura, na hakuibiwa. Na mimi mara nyingi nilikuwa namfuata baba, baba akaniambia piga na ungoje ulinde, mimi nitalindaje kura? Sasa hapo ndio sababu namfuata daktari, sababu alisema piga na ukiniangalia mimi ni mtu wa kuibiwa, na kweli hakuibiwa. So niko na yeye juu. Kwa hivi sasa sioni kiongozi ambaye anaweza mtisha huyu jamaa. Kwa nini? Jamaa anacheza kadi smart. Usmart wake inakuja hivi. Wakati watu wanasema anafanya hivi, ye mwenyewe anarudi chini, anajinyenyekea akisema nimekubali, kama nimefanya maovu nimeinua mkono. Hiyo inamaanisha yeye ni kiongozi wa kutii. Wale ambao wanasema eti yeye ni dikteta ama ako kwa njia nyingine mbaya, ni mtazamo wa mwananchi wa kawaida na ni siasa ya uhuru ya mwananchi kutoa maoni yake. Lakini ukiangalia daktari anajaribu. Kwa nini? Anajaribu kuunganisha Kenya kuje mahali ambapo inatakikana.
Mambo ya Matiang'i kuwa rais ya nchi hii ni ndoto. Matiang'i huyu tulikuwa naye akiwa waziri wa education na akiwa waziri wa internal. Sehemu yake ya mwanzo akiwa waziri wa education ilikuwa nzuri, akiwa na marehemu Magoha, na tukaelewa ya kwamba brainchild ya mtihani kutoibiwa ilikuwa ya Magoha, haikuwa ya Matiang'i. Matiang'i alikuwa waziri wa kusukuma ajenda ya PS wake. Pili, Matiang'i huyu akiwa waziri wa internal security, zaidi ya Wakenya 1,000 walipatikana kule River Yala, wengine kule Hola, na mpaka leo hii hajawahi kuwaambia Wakenya ilikuwaje chini ya under his watch Wakenya wakapatikana kule River Yala na wengine kule. Nasikia leo wale wanasema si Ruto amepoteza vijana, hiyo ni mada ya siku nyingine. Tatu, Matiang'i huyu huyu Hana miguu ya kusimama peke yake. Kama ni kusimama, amesukumwa na watu ambao wangetaka ile voting base ya baba kule Nyanza ikatwe, ikuwe ni ya Kisii. Nimeona ako na chama, kuna mheshimiwa amesema ana chama. Matiang'i ana chama inaitwa UPA. Namba alama yake ni boda. Alikuwa kule Kitui juzi akiongea na wakina mama mboga huko. Huyu Matiang'i, hiyo chama ukiangalia maofficials wote ni wa area moja, ni wa Nyamira. Launching yake juzi, press conference ya kwanza ilikuwa ni Nyamira. Si chama ya kitaifa, ni chama ya kama ile ilikuwa ya chai. So Matiang'i hana impact katika siasa ya Kenya. Atakuwa kama yule Msomali yule amekuwa kule Amerika, nani yule Dida. Ama Wajackoyah, ama Wanjigi. Watu kama hawa vijana nobodies. Na Kenya hii hatuwezi tukafanya blunder tukapatia mtu fresh presidency. Tumeona Gachagua akiwa one term MP, akapewa deputy, akaanza kujiona kama amefika. Hatuwezi kufanya blunder tena. Kwa hivyo Matiang'i is not fit to lead this country. Aende asimame gavana ama mbunge, tumtest kwanza na resources za wananchi.
Matiang'i ni kama Mkenya wowote. Hata wewe Speaker unaweza simama kama una pesa milioni 2 ya kutoa hiyo, unaweza simama. Bora uqualify tu ile sheria ambayo inahitajika. Lakini mimi nashangaa kama Raila Odinga alianza, sisi hatujazaliwa siasa, hajapata hiyo kiti. Kalonzo sijazaliwa, aliingia bunge 1986, analilia hiyo kiti. Matiang'i siku moja tu amuka aseme nataka president, apate president. Hiyo ni ndoto ya mchana. Okiya Omtatah hata 50 shilling hana kwa bank. Aseme president gani sasa? President gani asimame? Unajua saa ingine wa Kenyans, let us reason, watu ambayo at least tunaishi Kenya na tunajua siasa ya Kenya. Wakati siasa ikianza, haki ya Mungu, siasa ikianza, hao wa Kenya huwezi waita bila pesa. Hao na wanakaa hapa wote hao. Hakuna mtu ataenda bila pesa. Kenya ni Ruto vijana walipoandamana siku ya pili alipochukua ODM, Ruto si alijaza hapa hii uwanja? Hakujaza hii uwanja? Alijaza uwanja na ikajaa na watu wakashangilia. So tusiende na hamasa, na hamasa haisaidii nchi. Ni kama tuseme kama Mount Kenya, Mount Kenya wanapiganga kura kwa hisia. At the end of the day wanakuja kulia. Tusikue watu kama hao. Mtu anastahili, at least hata uniambie Kalonzo. Kalonzo kidogo amejaribu kuwa katika hii siasa. Unaona? Lakini Matiang'i, Omtatah, vitu, watu yani hata hawajawahi kuwa, Matiang'i hajawahi kuwa hata MCA. Unatuambia Matiang'i aende wapi? Angusha Ruto Matiang'i? Tusidanganyane, Mr. Speaker, hii siasa. Hii siasa kama itakuwa mtu ambaye atakuwa na nguvu, akipata backup ya Mount Kenya, itakuwa ni Kalonzo Musyoka. Hata leo Mudavadi atoke kwa Ruto, aende wapi? Wetangula atoke kwa Ruto, aende wapi? Tunawajua. At least tunaambia kama Babu Owino, Ndindi Nyoro, Ali Hassan Joho, hiyo ndio siasa Kenya sasa hii watu wanatambulika. So, Mr. Speaker, mimi kimtazamo wangu na maoni yangu, Matiang'i hata asimame, atasimama kama yule Abduba Dida, apate kura yake 200,000 ama moja, kama Wajackoyah, at the end of the day atarudi kwake nyumbani.
Jambo wanabunge. Mada ni kuhusu Matiang'i atakuwa rais. Shida viongozi wako nao hapa Kenya ni tamaa. Matiang'i hajatoshea kuwa rais bado. Mimi kama huu ujumbe unaweza mfikia, naweza mshauri Matiang'i. Yeye alikuwa waziri, hapo ndio tumemjua kwa serikali ya Uhuru kama waziri. Matiang'i akitaka vizuri aingie kwa siasa, yeye anatoka Nyamira County. Aende pale, hiyo kiti ya ugavana ya Nyamira County anachukua asubuhi na mapema sana. Akuwe gavana mwanzo hapo Nyamira, tuone atafanya kazi gani, ndio akuje awanie kiti ya urais. Penye Mheshimiwa Redben amesema after 2032 kutakuwa na vijana wenye nguvu hapo, watakuwa wanamenyana mambo na urais. Kwa hivyo ni kama kwa mfano, uliona Mheshimiwa Omar Hassan hapa Mombasa alikuwa anapingana na Joho, anataka kumtoa Joho na alikuwa anajua hawezani na Joho. Angetulia pale kwa ugavana, sorry, sorry, kwa useneta, angeingia kama gavana saa hii haraka sana.
So ile shida unaona kiti tu, unajua uwezi huu mtu mwenye ako hapo, wewe wakimbia tu. Tafuta mahali ujifix hapo ukingojea tamu yako ifike. Matiang'i anaweza kuwa gavana mzuri, tuone atafanya nini, lakini mambo ya kukimbilia kule juu si mchezo. Kule juu kama Mheshimiwa Midiwo venye amesema kule juu, hata Ruto alikuja na lugha nzuri. Na hao Wakenya wenye wako hapa, wacha nikuambie, Wakenya mpaka tuongeleshwe vizuri, tudanganywe ndio tupigie mtu kura. Ruto hata saa hii Kalonzo akatuambia nikija nitaongeza ushuru zaidi ya ile Ruto yenye ameweka, hatutampigia. Hiyo ni ukweli. Mpaka uongee vizuri, hata msichana mpaka umdanganye, umtongoze na maneno matamu, lakini ukishakula asali unaanza kuleta maneno yako. Kwa hivyo ile kitu unaweza kuwa na malengo yako ndio unataka kufanya, lakini ukifika pale State House unaambiwa sasa ilikuwa hivi, kumbe si hivi. Sasa pale unaambiwa, hata rais si anapangiwa, leo unaenda mahali fulani, yeye hajui. Yes. Kuna wenye wanampangia leo unaenda mahali fulani, kesho mahali fulani, mpaka masaa, mahali analala, zile nguo anavaa yeye hajui kesho anavaa nguo gani. Afadhali mimi niko hapa, kesho najua anavaa nguo gani. Yeye hajui, yeye anapangiwa. Kwa hivyo hii kiti ya urais si mchezo ati oh, tulete fulani ataweza. Ile kiti huwa si mchezo. Ni ile tu tuombe Mungu amuguse, aguse wenye wataingia, waangalie wananchi, wasitusahau sisi kama wananchi. Kwa hivyo mimi yenye naweza sema ni kuwa Matiang'i wacha aruke pale kwa ugavana, anatoka Nyamira County, hiyo niko na hakika akifanya kampeni vizuri ataingia, aingie pale kwa ugavana. Shaingia pale kwa ugavana after 2032, hapo sasa ndio ataangalia ni formation gani, ni coalition gani ataingia, aone kama atapata urais ama deputy president ama kiti yoyote ama prime minister hii yenye inaletwa saa hii. Asanteni sana.
Thank you. Next.